Mbona unanawia mkono kwa sahani?
Kwani ulianikwa ufanye?
Hata kama mbona hii sahani kwani ni yako? Kuna dhania clients wengine wakikuja watatumia sahani gani?
Usiseme nikulipe hii sahani iende nayo.
Wewe unaweza lipa hii hata chakula yenye unakula ni ya 50 bob.
Kwenda wewe.
Unalipa sahani gani hata pesa yenyewe hauna? Hey, customer wengine wanatakanga tu kila saa washinda wamechemsha mtu kumchemsha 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 huko, na mtu hata hawezi kula chakula ya pesa mingi, chakula ya 50 bob ndio inafanya
Kwa mtu hapa. Mtu hata kutengeneza kiti ni shida. So nipatie hii tenda. Watengeneze kiti na I know the owner of this hotel. Eh, mai.
Sawa.
Sawa maji.
Haya, karibu.
Yes, halo. Yes. Oh, kuhusu ile shamba ya Kamulu. Ya, ile 80 by 100 ilienda, sorry. Lakini niko na ingine ya hapa Juja Farm. Ni prime land kabisa kabisa, iko na stima. Hata maji, police post iko tu hapo mbele. Unaona ukitoka tu kwa gate tu hapo. Oh, unataka ya 100 by 100? Ah, hiyo haiko Juja hiyo. Hiyo paka Ruiru. Unajua huko ndo vitu ziko cheap. Uliona hata minister alisema huko Ruiru mafuta iko cheap, unga ugali iko cheap. Yes. Ah, man, utakuwa umenifinya sana hiyo bana. Hiyo 100 by 100. Wacha tutaongea, si tunaweza patana tuongee kuhusu hiyo. Kuhusu hiyo pesa. Yes. Ah, haina shida, hiyo 100 by 100 nitakuwekea. Iko mtu alikuwa ananisumbua anataka hiyo shamba. Hiyo mogoda hapo Juja. Juja. Ni. Yes. Sawa sawa, nitakuwekea hiyo 100 by 100. Lakini usiniangushe. Nikuwekea alafu ni uende hii maneno hiyo hii mashimo shimo huwa sipendi. Ah, siongei baya. Ni ile tu furaha furaha. Ah, sasa tupatane wapi? Ruiru. Nitakupeleka hapo Ruiru. Vitu ni cheap huko, mafuta nini, maji. Ni sawa. Unaye. Hebu niletee maji moto ingine. Halo. Yes, mkubwa. Ya, nilipata ile Mazda. Demio. Demio. Ah.
Hautaki Demio? Nilikuwa na ingine Demio ningekupatia na kama B200 hivi. Eh. Oh, anataka CX. Ai. Hiyo CX, hiyo CX5 nitakufanyia na bei ingine iko juu kidogo. Eh. Ai mani, sutue ka kitu, ongezea ka kitu kidogo hapo juu. Eh. Tupatane. Ama unaweza kuja huko Thika. Thika, Thika. Sawa, sawa, tupatane hapo tuongee. Lakini hata niko na zingine, niko na Toyota, niko na Honda, niko na Subaru, niko na zingine mingi. Hata ile ya Kipchoge edition niko nayo D-Max. Isuzu niko nayo. Mimi nilikwambia mimi ndio ule mzee. Na niko na ingine hapo Ruiru. Hiyo Toyota hiyo. Ah, hiyo Toyota sasa hapo itabidi tukae chini mzuri tuongee hiyo maneno. Ya hiyo Isuzu ama Toyota unaongelelea gani? Unajua umenishanganya, umeenda Mazda kwa kuja Honda, Subaru. Oreta atia we. Toyota. Kuja tuongelee hiyo Toyota hapo Thika. Dhaishi masaa zinaenda. Niko mtu mwingine naenda nikupatana naye Ruiru dhaishi. Eni. Sawa. Saa hii tunapatana hapo. Hii uchumi hii imekaa pale. Hata hii gazeti haiko yote. Kwani kwa mtu alitoa hii gazeti? Haiko yote. Wa Modhaka.
Kwani maji moto huku iko na demand aje? Imagine customer amekaa hapa for 2 hours ananimekia noise, I cannot enjoy my meal. What kind of a restaurant is this?
Next time ukikuja huku unaweza vaa headphones.
Headphones?
Yeah, headphones.
For what purpose?
Si usisikie kelele juu sasa. Yeah, utavaa headphones zitakusaidia a lot by the way.
Really? Is this how you work in this restaurant?
Eh?
Si kama mtaki tukule na amani mungetuambia tubebe takeaway.
Si mbebe, unajua sasa siku hizi sijui nani anawadanganya customer is always right.
Really?
Yeah.
But the customer is always lying.
No, here the customer is not always right. Am I excused?
Okay. You're not excused. Call for me your manager.
I'm sorry, but he's not around.
Where? Really?